Mimi jana niliongea kupitia akaunti yangu ya Instagram.
Mm.
Unajua hii kuwaamini wachezaji ni binadamu pia.
Mm, mm.
Ndio maana ikawekwa kambi. Kuwekwa kwa nini kambi?
Kambi eh.
Ni sehemu ambayo mnakutana wachezaji, mnabadilishana mawazo nje ya mazoezi.
Mm.
Sina taaluma ya mpira lakini ninayoyasikia na ninayoyaona, mimi marafiki zangu wengi wanacheza mpira Babu Idi.
Mm.
Babu Idi, wacheza mpira wanazulula, wanazulula, wanazulula vibaya mno.
Mm.
Yaani wacheza mpira si mchana kwenye vibanda vya vyakula.
Mm.
Mama, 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 mama. Alafu sio wapo peke yao, wapo na magang.
Mm. Mm.
Wapo na mabebes.
Gang gang.
Na mabebes wanawazunguka.
Mm.
Wanauza sura vipi? Kwamba anataka aonekane kwamba mimi nachezea timu fulani, yani mimi nachezea mchezaji wa timu fulani, utaniambia nini?
Mm.
Uko usiku mama, kwenye nyumba za starehe wanavyohangaika.
Mimi Kontawa.
Ala la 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 la. Alafu sasa kuna staili moja, kama timu inasafiri inaenda mkoa fulani, basi huku bebe zinasafiri nazo.
Mm. Ah. Wanaongozana.
Wana bebe tena hii Zanzibar, wanaionea Zanzibar hii.
Mm. Mm.
Kama timu inaenda kucheza mechi kubwa iko Zanzibar, basi bebe zipo nyuma.
Mm. Kwa ile mechi ya mwisho ile Zanzibar ilikuwa hatari ile.
Si ndio mimi nakaa chumba hiki, nimepangiwa chumba hiki, basi bebe inachukua chumba cha pembeni.
Eh.
Alafu bebe sio kwamba wao wanalipiwa, bebe zenyewe zinalipa.
Eh bwana.
Wewe angalia sasa hivi wadada zetu wanajifanya wanapenda sana michezo.
Mhm. Michezo eh.
Wameamka kwenye michezo. Sio hawana lolote.
Mm. Kwamba mabwana eh.
Wanawafuata wale mabwana pale wanaocheza.
Kwa mfano unaona tu mdada kajiwekea tu pia kijezi chake kavaa, kumbe una maana na mtu eh.
Ana mtu pale anamwangalia, usiniumizie.
Mm.
Wanajifanya wao wanapenda mpira, hawana lolote. Wale ndio wanaenda kuwasababisha watu wa sasa hivi wafanye vizuri kwenye michezo.
Si mpaka kipindi kile dadako mmoja akasababisha ajali ya mchezaji mmoja wa kule.
Ndio.
Ile ajali yaingia kwenye mtaro.
Unaona, sio.
Eh. Ah, ile ilikuwa
Ile sio, walimsingizia ile.
ile wamsingizia.
Ile walimsingizia. Si ile ya Unguja?
Eh.
Ile walimsingizia.
Ah, sio ile ya Unguja, hii ya hapa da Kawe.
Ipi? Kama kuna mtu amepata ajali.
Eh, Kawe alipata ajali saa 9.
Mbona sikuipata hiyo? Nirudishe memory.
Eh.
Memory.
Saa 9. Huyo mchezaji ameweka kiduku kimesimama namna hii.
Akia Mungu.
Eh.
Jamani,
Alikuwa na dada yetu katokea huku jeshini. Eh, katokea jeshini, unajua jeshini pale usiku barabara imenyooka.
Hey, Babu Idi lo. Mwenye za ndani kapewa za ndani. Hii kweli za ndani Kodi.
Eh, barabara si imenyooka, ukunja jeshini pale kuna ofisi ya maji pale, ya maji tunaifahamu, kunja pale Lugalo kunakuja hivi Kawe, kuna ofisi ya maji.
Ndio.
Na hapa mbele si ndo Mwamposa anasali hapa.
Ndio, ndio.
Sasa hapa nyuma sasa kaka yetu kanyosha mkeka kaka yetu pale papa papa papa, yupo na bibie.
Unakuja taratibu,
Kufika pale kuna vyuku vyuku, kuna kuku wanapika pale, kabeba deli moja la kuku kaingia mtaloni.
Huyo bibi mkewe, bibi hawala.
Ah, bibie dada yako.
Dadangu mimi.
Eh.
Babu Idi hapana. Masikio yangu leo yananita.
Gari imekaa nani? Gari imelala hivi miguu juu.
Watu wananiliu nao jamani wa Mbeya.
Sasa si ndio unajua usiku ile watu kuna nini? Ngoja nitakwambia.
Hebu turudi kwa mimi siwezi, utasababisha nione kama manini yananidondokea huko ndani studio.